Mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Ningalitaka nikualike kuanzia siku ya Monday hadi siku ya Friday, huwa niko kanisani. Njoo tukae kwa ofisi pamoja, njoo tuombe pamoja, na Mungu wetu atayapigania maisha yako. Ningalitaka tena siku ya Jumapili usije ukaachwa nyuma, tafuta nafasi nzuri, njoo tuombe, njoo tuabudu pamoja, na Mungu wa Israeli ataenenda kuyapigania maisha yako. Ningalitaka siku hii ya leo nikaweza kuligeukia neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu, nikaweza kulinena juu ya maisha yako, na hakika Mungu wa Israeli kulipitia hili neno atayaponya maisha yako, kulipitia hili neno atayabadilisha maisha yako, kulipitia hili neno kile chochote ambacho kimekuwa ni changamoto, Mungu wa Israeli ataenda kunyosha mkono wake na ataenda kuyaponya maisha yako. Wacha tuingie katika neno. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wa 22. Wacha tusome. Bwana akasikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Hilo ndilo neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu nikaweza kulinena juu ya maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba kukawa na kiangazi katika nchi ya Israeli. Hebu tazama, nabii Eliya akatangaza na akasema, kwa miaka 3.5 hakutakuwa na mvua wala umande katika nchi ya Israeli. Watu wakaanza kuhangaika, watu wakaanza kuteseka, lakini kwa sababu Eliya alikuwa ni mtu wa Mungu, Bible inasema ya kwamba akamtuma kwa mjane mmoja aliyekuwa na mwana mmoja, na wakati alikuwa kwa ile nyumba, Bible inasema ya kwamba yule mama alipata kumtunza, akampatia chakula, akampatia kinywaji, na ikafika siku moja yule mtoto akaweza kuaga, yule mtoto akapoteza roho yake, yule mtoto akapoteza nafsi yake. Yule mama akaanza kulia, akamuuliza Eliya, kwani ulikuja mahali hapa ukakumbusha Mungu dhambi zangu? Lakini maandiko yanasema ya kwamba Eliya akachukua yule mtoto toka kifua cha mama yake na akaenenda naye yule mtoto katika chumba chake cha juu. Alipokuwa naye mahali pale, akafungua kinywa chake akamuita Mungu wa Israeli, akamwambia, Jehova, nisikie kilio changu, nisikie ombi langu, rejesha roho ya mtoto akaweza kuishi tena. Na wakati Eliya aliomba, Bible inasema ya kwamba yule mtoto akaamka na akamrejesha kwa mama yake. Bible inataka kusema nini? Maandiko yanatufunza nini siku ya leo? Hebu angalia huyu mama mjane, kwa nini Mungu amekubali roho ya mtoto ikamrejelea? Bible inasema ya kwamba huyu mama alikuwa amejiunganisha na nabii wa Mungu Eliya, alimpokea kwa nyumba yake, alimpokea kwa maisha yake, akampatia mahali pa kupumzika, akampatia kinywaji, akampatia chakula, akamlisha, akamnywesha, akamuhifadhi kwa nyumba yake. Wacha nikutangazia siku ya leo, wakati unalipokea neno lake Bwana, wakati unapokea watumishi wake Bwana katika maisha yako, unasimama pamoja na wao, unawatunza kwa njia zozote zile. Hebu tazama vile Mungu alivyotenda baada ya yule mama kusimama naye Eliya wakati alipata shida, wakati alipata changamoto, naye Mungu akaweza kuingilia kati. Usikae tu mahali pale, chukua hatua ya imani. Wakati neno la Bwana linatangazwa, kuwa mmoja wake wa kusimama nalo, maana wakati utakuwa na kilio, wakati utakuwa unamwaga machozi.
Wakati utamhitaji Bwana katika maisha yako, atapata kulituma neno lake na atahuisha kila hali iliyokufa katika maisha yako. Inaweza kuwa ulikuwa na biashara ikaweza kuangamia, ulikuwa na ndoa ikaweza kuangamia, ulikuwa na kazi pale mbeleni ikapata kuangamia, ulikuwa na afya nzuri ikapata kuangamia. Mungu ametumana siku ya leo. Wewe mpendwa mtazamaji uliye pale kwa nyumba, haijalishi ni janga gani limekuwa tesi katika maisha yako, Mungu amelituma neno lake siku ya leo. Kila chochote ambacho kimekufa kikapata kuishi tena, kile chochote ambacho kimeangamia kikaweza kurejeshwa tena. Kile kinahitajika siku ya leo, inua moyo wako kwake Mungu, mtazamie Kristo, simama na kazi yake, simama na madhabahu yake, na wakati kilio chako kitafika mbele zake, lazima ataponya maisha yako, atawaponya na watoto wako, ataponya na kazi ya mikono yako, ataponya na biashara yako. Kile chochote unachohitaji atende. Yeye sio mdanganyifu, anasema niite nitaitika, niite nami nitakufungulia malango, nitakufungulia njia, nitakupatia maisha mapya. Lakini nataka nitangaze siku ya leo, huyu mama hakukumbukwa tu. Mungu alitazama akaona matendo yake, akamuona akipatia Eliya mkate, akamuona akipatia Eliya maji. Na wakati Jehova alitazama matendo ya huyu mama, Biblia inasema ya kwamba yule mtoto aliyekufa akapata kuishi tena. Nataka nitangaze siku ya leo, sio kwa huyu mama peke yake kulikuwa na kiangazi. Katika nchi nzima ya Israeli watu walikuwa na kufa na njaa, walikuwa wamekufa watoto wengi, lakini mtoto wa huyu mama aliyepata kufufuliwa. Kwa sababu gani? Alikuwa anasimama na madhabahu, alikuwa anasimama na nabii wake Bwana, naye Jehova akapata kubadilisha nyumba yake. Nataka nikutangazie siku ya leo, chukua tu hatua ya imani. Wakati kipindi hiki kinaendelea, ningalitaka chukua sadaka yako. Kuna nambari ya simu nimekupatia kwa runinga yako, weza kuweka kile ambacho unaweza, na Mungu wa Israeli atayakumbuka maisha yako. Haijalishi ni janga gani, wacha tuinue macho yetu kwake Jehova, wacha tulitie jina lake Maulana, na hakika maisha yako kuanzia siku ya leo yatapata kubadilika. Ningalitaka mpendwa mtazamaji, kile chochote ambacho kimekuwa ni changamoto, kimekuwa kinasumbua maisha yako, chukua nambari ya simu nimekupatia kwa runinga yako. Kabla nimalizie, nataka niwe na ujumbe wako. We nijulishe tu, nikaenda mbele zake Bwana, nikaweza kuliitia jina lake kwa ajili yako, na jambo lolote lile unahitaji Jehova akatenda, ataenenda kunyosha mkono wake, ataenenda kuyaponya maisha yako. Wacha kwanza nikuingize kanisani, uwatazame tu wapendwa wawili watatu waliochukua hatua ya imani, wakaja kanisani, wakasimama kwa imani, na uone vile Jehova alivyowatendea. Kisha baada ya kumaliza kuwatazama, nitarejea kwako, tutaomba pamoja kwa imani, na jambo lolote lile limekuwa ni sumbufu maishani mwako, Mungu ataenda kunyosha mkono wake, ataenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Karibu na Bwana akubariki. Amina. Nikuita nani?
Naitwa Charles Maguje.
Kutoka wapi?
Niko Kiambu, upande ya Matimbei huko.
Kiambu. Eh?
Matimbei.
Lakini mtu ya Western.
Mimi mtu ya Uganda.
Mwili inasumbua wapi?
Hii mikono yote inakuwa kama masindani ya kuchoma.
Inadunga masindano ndani. Sauti kidogo.
Masindani inakuanga mingi.
Tangu lini?
Miezi miwili hivi.
Unasikia masindano inadunga wapi saa hii?
Hapa kwanza iko mbaya sana na hapa.
Unasikia kitu inadunga dunga?
Inadunga.
Salimia mimi. Kwa jina la Yesu nimekufungua. Sema amina.
Amina.
Amen. You are set free. Sikiliza mabega yako pande hii na pande ile, uniambie wasikia nini mzee? Umeniambia uko miaka 68. Leo ndio siku ya kufunguliwa kwako.
Ndio.
Sasa niambie unasikia nini kwa mabega sasa?
Sio mbaya sasa.
Unasikia nini? Ulikuwa unasikia nini mbeleni, sasa wasikia nini?
Sasa sisikii mbaya.
Ulikuwa unasikia sindano huku na saa hii?
Sasa sioni. Sioni saa hii.
Ulikuwa unasikia sindano huku na saa hii imeondoka. Ulikuwa unasikia sindano pande hii, saa hii imeondoka. Sasa kuna mahali pengine.
Hata nini kufikanga mgongo kuinama, nasikianga uzito sana.
Uzito sana. Na wewe si ni baba yetu. Oi, mgongo hii imefunguliwa kwa jina la Baba na la Mwana, mtakasema amina.
Amina.
Inamisha hiyo mgongo mara tatu, shika vidole za mguu, shika viatu ukisimama straight.
Hivyo, hiyo ni moja, hiyo ni mbili na hiyo ni tatu. Sema amina.
Amina.
Unasikia nini kwa mgongo sasa?
Sio mbaya.
Sio mbaya, na mikono sio mbaya.
Yes. Yeah, Bwana.
Na iendelee hivyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. You are blessed.
Amina.
Wewe ni baba yetu. Hey, I'm happy. Hey, namna hiyo. Tupatie jina lako.
Margaret Wanjiku.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Niko na pressure, alafu hiyo pressure ikinishika roho inapiga kwa haraka.
Na saa hii hali iko namna gani tunapoongea nawe?
Sasa nimesikia hata kichwa kimeniashiria juu kinaniumanga.
Ilikuwa inauma ukiwa pale. Ukiamka ukija na saa hii imeachilia. Na nini ingine?
Na macho haina nguvu, nikitazama tuseme simu ninaangalilia hapa, kama ni Biblia ni lazima niweke hapa mbele.
Ehe.
Siwezi somea hapa karibu.
Je, hiyo pressure? Lakini vile umesikia umekuja hapa kichwa ikaachilia, wacha na vile vile pressure iachilie mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Amen.
Sasa unasikia nini kwa mwili wako?
Hakuna kile ninasikia. Alafu hapa nasikia wiki moja niko na kohozi, nikijaribu kukohoa haitoki.
Ehe.
Hakuna kitu.
Kuna kohozi unasikia imekwama pale ndani. Hiyo inaga shida.
Lakini
Ni kuweka mkono inapotea kwenye inapotelea si hatujuagi, bora tunajua imepotea. Sema amina. Sasa sikiliza hizo kohozi sasa. Unasikia namna gani?
Nimekuwa free.
Haiko sasa hiyo kohozi?
Haiko.
Na imekuwa tangu lini?
Niko na wiki moja.
Kohozi inakatalia kwa koo, lakini mkono ikiwekwa inapotelea kwenye hatujuagi. Yeye aliyeitoa ndiye anajua mahali ameipeleka. Kwa hivyo enda ukashukuru Mungu. Pressure ikufe na kohozi isirudi tena kwa koo lako. Sema amina. You are blessed. May the Lord be with you. Amen. Tukuita nani?
Joan Akinyi.
Unasumbuliwa na nini?
From 2019 June nilikuwa napigwa na ugonjwa wa asthma, ilikuwa inakaa kama asthma, ikikuja inaniangusha alafu napelekwa kwa oxygen.
Sasa unasikia namna gani kwa mwili wako saa hii?
Sasa hii kifua ni uchungu, huku nyuma ni uchungu, alafu hapa kwa ribs pia ni uchungu.
Eh?
Ribs ni uchungu.
Nijue hiyo asthma.
Juu ya hiyo asthma.
Kijana ongelesha asthma, wekelea mkono kwa kichwa.
Ninaondoa asma, ninavunja na moto wa Mungu, ninateketeza, ninachoma kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nampatia damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu ninaomba. Sema amen.
Amen. Sasa pumua ndani kwa nguvu mara tatu ukitoa. Hivyo kwa nguvu ya pili. Hivyo ya mwisho. Unasikia namna gani ukipumua? Na nyina wa Manyeki. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na wewe tena wetagwo atia?
Mwathani agocwo.
Amen.
Amarĩtwa makwa njĩtagwo Isabella wa Maitha kana nyina wa Manyeki na ndĩ mũhonoku.
Karibu sana.
Jesũ nĩ mwathani.
Amen.
Ĩĩ.
Mwili ũrakũgia kũ?
Mwĩrĩ ũrandura kũhaica thakame, cukari, arthritis na kĩrĩa na gũturwo nĩ kũgũrũ gũkũ.
Ehe. Cukari, thakame na arthritis.
Ĩĩ. Na gũturwo nĩ kũgũrũ gũkũ.
Icio tũkũhoya ithire, no arthritis nicio tũroka magũrũ-inĩ, githĩ tiguo?
Ĩĩ, ĩĩ.
Hinga maitho. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa mama, nabarikisha mbele zako. Tatizo la sukari na high blood pressure, Baba ukamuondolea kwa jina la Yesu, ukamponya, ukamfungua kwa jina la Yesu. Ni Baba na kuamini. Semeni amina. Uko guturagira ha?
Amen. Haha ũguo.
Njohero kana iru-inĩ?
Haha ũguo, haha ũguo nĩho kũrandurĩra.
Haha njohero-inĩ.
Haha njohero-inĩ.
Nyosheni mikono hapa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nabariki mama mbele zako. Wewe ni Mungu unayeponya magonjwa na miili yetu. Tatizo la kiuno chake tokana na makali ya arthritis, Baba nakuomba ukamwondolea. Magoti katia nguvu, kiuno kakitia nguvu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Cerogo nginya haria kamera-inĩ ũcoke haha. Ũka. No hiũha hiũhe. Pigeni Bwana Yesu makofi. Rĩu ũracera cera, ũraigua atĩa ũgĩcera?
Ndaigua wega.
Ũkũigua atĩa ũgĩthiĩ mbere?
Ngũigua ruo na ngĩũka haha mũno.
Nginya ũgĩũka haha, rĩu wathiĩ ũguo wacoka ũguo waigua atĩa?
Wega.
Ũkwĩra Ngai atĩa?
Nĩ thengio.
Ĩ Manyeki nake
Nake atũrĩre Ngai.
atũrĩre Ngai na nake arathimwo nĩ gũkũrehe na thĩna ũcio ndũkanacoke.
Ĩĩ, tondũ ona niĩ ndũrĩire Ngai. Ĩni. Ĩĩ.
Semeni amina.
Amen.
Nyosheni mikono hapa tumuombee. Baba Mungu, nabariki mama na familia yake mbele zako. Tatizo la arthritis natangaza zirudi tena kwa mwili wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ni ũguo mũrathime. Tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Joseph Kang'ethe.
Kang'ethe. Nĩ ha mwĩrĩ ũgũturaga?
Mimi naumagwa na mabega,
Mabega ilianza lini?
hapa mgongo.
Mabega, mgongo ilianza lini?
Ni Kitu miaka kama 6.
Miaka 6 tu ile ya mama. Mgongo yako na mabega yako yafunguliwe. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Inamisha mgongo. Hutia ciara cia magũrũ ũgĩũkĩraga maita matatu. Rũgama maita matatu. Matatu. Na rĩa mũico. Rũgama hau hanini. Sasa oya moko igũrũ maita matatu. Moko igũrũ moe maita matatu. Ũgĩcokagia thĩ na hinya. Oya nĩ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ũraigua mũgongo atĩa?
Rĩu ndiraigua ũndũ.
Ũkũiguaga atĩa mbere? Ũiguaga atĩa mbere wainamĩrĩra?
Kwanja ta rĩu ngũrũgamĩte harĩa ngũiguaga mũgongo ũgĩtura.
Ĩĩ. Na rĩu ũraigua atĩa?
Rĩu nĩwarekia.
Nacio ciande
Ciande rĩu itirĩ na ũndũ, nĩ ikũnduraga.
nĩ gũgũturaga miaka 6.
Rĩu mũgongo ũngĩtura, ũkaga ũgatura nginya kĩrĩa
Unasikia vizuri, anasema mabega ikiuma mgongo inauma.
nauma.
Miaka ngapi? 6. Na hata akiwa pale ilikuwa inamsumbua sana. Hapa ilikuwa inahitaji tu iguzwe na mabega yaguzwe, tatizo liondoke. Semeni amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hena handu hangi.
Nona ulcers nĩ ciũkĩraga.
Asas. Rĩu ũraigua atĩa thaa ici tũraria nawe?
Thaa ici ndiraigua ũndũ, no nĩ kwĩ hĩndĩ ikinyaga igokĩra.
No nĩ ciũkĩraga. Ehe.
Ta rĩu njĩkĩrĩte maitho maya, maitho maya me thĩna.
Ehe. Waki.
Ndiona ta rĩu rĩrĩ rĩmwe rĩonaga kĩndũ no rĩtirona biũ.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yani ndirona direct.
Nĩrĩturaga.
Nĩ rĩturaga kwanja hĩndĩ ya riũa, rĩrehaga thĩna mũno.
Ehe. Mungu ayatie macho yako nguvu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Warora andũ wonaga kĩ?
Ndarora kĩndũ ũguo tondũ nĩ hingaga ritho rĩmwe, rĩrĩ rĩtikoragwo na thĩna, rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo na thĩna mũno.
Eh. Ehe. Ehe.
Ndahinga ritho ũguo, ndionaga, nyonaga o kĩndũ white white ũguo.
Ehe. Ehe.
Nĩ ndĩrona no ndirona direct.
Ehe. From today natangaza liberation yako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Kwa majina naitwa Rose Kabukwe.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Niko na shida ya tumbo.
Tumbo inauliza wewe nini?
Tumbo inajaa tu, alafu yani unaweza kaa tu unaona kama nasikia kama kuna kitu inatembea ndani.
Sasa hii unasikia ukiwa hali gani?
Sasa nasikia ikiniumia hapo hivi.
Inaumia tumbo ya chini. Sema Bwana Yesu, nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema amina.
Amina.
Toa mikono alafu urudishe ushike, uniambie wasikia nini. Shika vizuri tu. Unasikia nini kwa tumbo lako?
Imetulia.
Imetulia namna gani? Mbeleni ulikuwa unasikia nini pale kwa tumbo?
Ilikuwa inaniuma sana.
Na kujaa. Sasa imejaa.
Sasa imetulia.
Ya?
Sasa imenyamaza.
Imenyamaza na ile kujaa imeisha na ile uchungu imeisha.
Imeisha.
Enda ukadumisha uponyaji wako kwa jina la Yesu. Semeni amina.
Kwa majina naitwa Pascalia Mbithi.
Pascalia Mbithe kutoka pande gani ya Kenya?
Yeah. Natoka Machakos.
Na sasa tuambie shida ilianza wakati gani na shida ilikuwa ni gani?
Hata siwezi nikaelezea vile ilianza, lakini ilikuwa naona makojo inatoka.
Ehe. Mkojo inatoka.
Inatoka.
Ilianza mwaka gani?
Hata ungeninunulia soda nikunywe
Unakataa na si ati soda ukunywangi, unakunywaga.
ama chai.
Ukitiwa chai unapinga. Ama unasema utakula chapati kavu kwa hoteli.
No, saa hiyo nikikunywa chai ama nikunywe soda inazidi sasa.
Ehe. Sasa inatoka kwa barabara vile itakavyo.
Yeah.
Sasa ulikuwa umefika kiwango cha kununua Pampers?
Hapana, sijawahi, sijawahi.
Ulikuwa umekataa. Umesema miaka ngapi?
5.
Unajua testimony ambayo tunaipata ni ya kwamba imekuwa ni miaka 5, lakini tuliomba kwa ofisi na tukaomba tena pale juu na ile shida ikaisha, kwa sababu haukukua pata, nataka uipate ile testimony vizuri. Sasa niambie, kabla ukuje hapa, umeniambia ulikuwa unaweka nini chini ya kitanda chako? Nini ambacho ulikuwa unatumia usiku?
Nilikuwa natumia kasuku hii ya kilo 2.
Alafu inakuwa namna gani usiku?
Usiku ni kutoka tu kukojoa kukojoa.
Asubuhi yake, alafu
Asubuhi imejaa. Naenda kutupa kwa choo.
mbele ya watu kwa ploti, ama choo iko ndani ya nyumba.
Ni vile tu hiyo plot floor naishi hakuna watu wengi, tuko watu 4.
Ehe. So ukitoka tu watu wanne, so ukichomoka na time wakati watu wako kwa nyumba, unaenda unamwaga, unarudisha kasu yako mahali pake.
Mi naosha kasuku yangu na kurudisha kwa nyumba.
Alafu kwa neema ya Mungu ukatazama kipindi wapi? Ukatazama kipindi chetu.
Nilitazama kwa TV.
Alafu ukachukua hatua ukaja. Na baada ya kuja sasa unaweza sema namna gani Mungu amekutendea nini?
Amenitendea maajabu.
Amekutendea kitu gani? Ndio tunataka kujua kile ambacho amekutendea.
Amenitendea makubwa sana. Juu nilienda Mama Lucy, sikusaidika.
Ehe. Ehe. Ukaenda muda kiasi gani Mama Lucy?
Mama Lucy nilienda siku moja.
Aha.
Kuenda huko wakaniandikia ndawa, nikaenda chemist kununua zile ndawa za 800.
Yeah. Za pesa ngapi?
Sikusaidika.
Sasa ndio ukangojea ukangojea mpaka ukakuja mahali hapa.
Nikarudi tena nikaenda Mathare. Hii Mathare.
Yeah.
Kuenda huko sikusaidika hata. Mimi nikaona sasa ni Mungu kabisa.
Umefika mwisho wako. Then ukaingia mahali hapa. Ulipoingia hapa Mungu amekutendea nini? Hiyo ndio nataka tujue kwa maneno yako.
Mungu ameniponya.
Sasa ile mkojo haimwagiki.
Haimwangiki.
Sasa wacha niseme kitu moja. On Sunday wiki mbili zilizopita nilimuita pale juu ya kanisa tukiongea na yeye, maana hatukuwa tumemfungulisha.
Yeah.
Akanambia, "Pastor, nasikia mkojo imekuja." Nikamwangalia tu, tumekaa chini. Akasimama. Aliposimama na umri wake ilimwagika chini, nikiangalia. Nikamwambia, "Usijali, usiogope, enda ukojoe pale kando alafu urudi." Akarudi tena, akajikojolea tena. Kama namwangalia, nikamwambia, "Usiogope, it is gonna go today." Then tukaomba na tukafanya ibada yetu pamoja naye. Then on Sunday last week nikakutana naye akipanda kanisani, akaniambia, "Pastor, ile kitu imekauka." Tukaja kwa kanisa tukaanza ibada. Tukiendelea na ibada saa 8 nikaona ametoka nje. Nikasema sitampatia ushuhuda, maana sijui sababu ya kutoka nje ni gani. Baada ya ibada akakuja akaniona kwa ofisi akaniambia, "Pastor, si kutoka nje kwa sababu ya ile shida. Nilitoka nje kama mtu mwingine wa kawaida kujisaidia." Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kile ambacho tunasema ni ya kwamba uponyaji wako udumu na Mungu wa Israeli adumishe muujiza wako. Semeni amina. Bwana akubariki, you can sit. Hiyo ni encouragement, just an encouragement. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Bwana nikikuona pale umekaa chini ibada. Leo hajatoka, abu umetoka. Leo hajatoka kwa hiyo kiti. Kwa nyumba mpaka saa ina saa ni saa ngapi? Saa 10 inaelekea. Bwana asifiwe sana. That's the God we are gonna live for.
Mimi naitwa David Madheka.
Karibu sana.
Asante. Nimekuwa na shida ya heartburn. Alafu kuna kitu huwa inanidunga hapa.
Kwa mwili.
Inaanzia hapa inakuja mpaka hapa.
Kitu inadunga saa yote.
Nasikia inadunga saa yote. Sasa nimekuwa nikienda hospitali wanasema ni pneumonia na kunywa dawa inatulia kidogo.
Wewe unatoka pande gani?
Natoka Embakasi.
Embakasi.
Nakaa Embakasi.
Wekelea mikono kwa kifua chako. Mikono kwa kifua. Baba Mungu asena bariki mzee. Chombo ambacho kinadunga kwa mwili wake ukamwondolea na ukampa uzima wa mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sikiliza kifua chako. Kitu kama hilo nakudunga kama unaisikia tena. Tembea mpaka pale ukisikiliza, alafu urudi. Hapo tu. Hata usiende mbali sana. Nakuja ukisikiliza alafu narudi hapa. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Imepotea. Imepotea. Asante.
Na imeanza kusumbua lini?
Iko na kama miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Kuanzia kitu kama 2014.
2014 mpaka saa hii.
2014, yes. Mpaka saa hii. Imekuwa ikipotea inarudi, inapotea inarudi.
Na leo ipotee na isiwahi sikika tena kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Baada ya maombi umesikia nini?
Amen. Sorry.
Baada ya maombi umesikia nini kwa mwili wako?
Saa hii nasikia mwili imekuwa nyepesi kabisa.
Hiyo kitu imeachilia kabisa na imeondoka.
Imeachilia. Imeondoka.
Utaambia Mungu namna gani?
Saa hii nashukuru Mungu sana kwa hiyo. Sababu nimekuwa nikikuona kwa TV, saa zile wanasema watu washike TV waombee.
Yeah.
Naweka mkono. Hiyo siku nalala vizuri.
Yeah.
Asubuhi yake kidogo tena inaanza kurudi tena. Sasa
Kutoka leo tumesema isisikike, isionekane tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
amen.
You are blessed. Karibu mama yetu. Majina yako tunakuita nani?
Naitwa Mary Wambui.
Nini nakusumbua kwa mwili wako?
Ni kifua.
Iko na shida gani?
Kifua inauma na banwa mbavu
Bavu na bana na kifua inauma.
na kifua inafungana.
Kwa tangu lini?
Inafungana alafu inauma.
Tangu lini?
Kutoka 88.
1988. Hiyo ni miaka 30. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Bavu zimefungana na kifua kimefunga.
Na miguu.
Na miguu iko na shida gani?
Miguu inauma na kiuno.
Na kiuno kinauma.
Siwezi hata kuosha nyumba.
Huwezi osha nyumba juu ya kiuno chako. Kwa hiyo tumesema kuna kifua kinauma, mbavu zimebana, miguu inauma, kiuno kinabana.
Na huku kwenye joint huko.
Kuna mahali pengine na jointi zana zinauma.
Na kichwa saa ingine kinauma zaidi hata nikimeza dawa haisikii.
Yaani mwili yako ni kumaanisha mwili yako yote inasumbua. Inua mikono yako juu. Baba Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo, nabariki mama mbele zako, namfungua kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa unyao wake. Natangaza kila gonjwa katika mwili huu likaondoka, kifua chake kikafunguliwa, mbavu zake zikafunguliwa, kiuno chake kikafunguliwa, joint zake zikafunguliwa, kichwa chake kikafunguliwa kwa jina la Baba na la Mwana Na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Kitu cha kwanza nataka uinamishe kiuno chako mara tatu. Uiname mpaka chini kabisa, miguu hivyo, nogokira na ihenya biũ. Unasimama hivyo, inama tena na ukaamka haraka kabisa hivyo, chwa. Ya tatu ya mwisho chwa. Waigua atia mugongo njohero?
Ndiraturwo rĩu, ndĩraigua ndĩ sawa.
Na teka ũrĩa ũthambagia kanyũmba nginya o harĩa, ũthiĩ ũthambĩtie kanyũmba nginya o harĩa. Ũrĩa mũndũ ekaga agĩthambia kanyũmba. Oh, mũndũ athiaga na ribathi. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Nataka mama akaoshe kanyumba. Tupigieni Bwana Yesu makofi mazuri because I can see a great testimony here. Naona ushuhuda mkubwa hapa. Sasa unasikia namna gani ukiosha kanyumba kako?
Sasa nasikia sawa.
Rĩu nĩ gũthambia kanyũmba. Huhia maita matatũ na hinya ũkĩrutaga nja nĩgetha ũthikĩrĩrie gĩthũri. Rĩu ndũnahuhia wega, huhia na hinya biũ, ũkagucia ũkaruta nja. Ĩkĩra nditi ĩngĩ.
Ndiraigua ũndũ ũrĩa ngũigua ngũigua gĩkĩgamba cui.
Ũkũiguaga atĩa gĩthũri? Chui nĩ asthmatic. No nĩ ora. Rĩu wagucia ũraigua kahũthĩte kũhũtha.
Ndiraigua ũndũ rĩu. Ĩĩ, rĩu ndĩ sawa.
Tupigieni Bwana Yesu makofi. Umesikia nini? Asthma ya 1988 imeshatoka kwa mwili, imeng'oka. Amepumua, alikuwa anasikia ile hissing sound, sasa haisikii. For that years total healing has come upon her life. Semeni amina. Bado unacio ũraigua atĩa ndũgĩthikĩrĩrie gũkũ? Pigieni Bwana Yesu makofi.
Ndĩ sawa.
Baru ũraigua atĩa rĩu?
Ndĩ sawa, ndĩ sawa biũ.
Baru nĩ ciatira. Magũrũ ndũgĩteng'ere nginya harĩa kamera-inĩ. Teng'era. Pigieni Bwana Yesu makofi. Teng'era o rĩngĩ ũcoke o haha. Ngai arogocwo. Ndũkamake, Ngai witũ nĩ mwega. Magũrũ ũraigua mahiana atĩa rĩu?
Rĩu niĩ ndĩ sawa.
Gũtirĩ handũ ũraigua ona atĩa?
Eh?
Gũtirĩ handũ ũraigua ona atĩa? Na nĩguo ũkũhũmĩte.
Ĩĩ, ngũhũmaga mũno.
Tupigieni Bwana Yesu makofi. Waigua wakena. Mwĩrĩ nĩ wohoka.
Ndakena mũno. Ĩĩ, nĩ ndera Ngai nĩ thengiũ.
Ngoro yaku nĩ yakena. Na nĩndahoya ihoya rĩmwe, mũrimũ ũcio ndũkanaiguĩke rĩngĩ thĩinĩ waku na thĩinĩ wa ciana ciaku.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Uga amina.
Amen.
Ciana ciaku harĩa irĩ itikanagwatwo nĩ mũrimũ ta ũcio, itikanakorwo na thĩna ta ũcio.
Amen.
Nimesema asthmatic condition na arthritis zifungiwe hapa na ziishe hata milele. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ndio gakenerere wega wa Ngai. Tupigeni Bwana Yesu makofi. Tukuite jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gena.
Gena ako na shida gani na msumbua kwa mwili wake?
Shida yangu ni kufungana kifua na kujikuna macho.
Ehe. Walisema ni nini kifua?
Walikuwa wanasema ni asthmatic.
Alafu sasa unasikiaga nini kwa kifua?
Kufungana.
Sema Bwana Yesu, nifungue kifua changu.
Bwana Yesu, nifungue kifua changu.
Asma iniondokee.
Asthma niondokee.
Sema amina.
Amina.
Pigia Bwana Yesu makofi. Nataka ukimbie mpaka pale kwa kamera ukifanya mazoezi kidogo alafu ukuje hapa. Hivi kabisa unapumua kwa nguvu ndani na nje. Pumua ile ya nguvu kabisa na utoe kwa nguvu. Yote tena mara tatu. Ingine ya mwisho. Sasa unasikia namna gani kifua?
Nasikia poa.
Imekuwa poa. Ilikuwa namna gani mbeleni?
Kizito.
Kizito. Sasa kimekuwa chepesi. Hiyo ingine umesema ni gani?
Nini?
Shida hiyo ingine.
Kuumwa na macho.
Inauma saa yote.
Kushinda nikijikuna.
Funga macho. Mungu takasa macho yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sasa fungua usikilize kabisa. Unaambia unasikia namna gani?
Nasikia iko sawa kabisa.
Imeachilia kabisa. From now and forever I decree you sickness free in Jesus name. Semeni amina. Usiende na sio asma na shida ya macho isirudi tena kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rahabu Wanjiru. Nilikuwa hapa wakati mwingine blood pressure yangu ilikuwa 204 over 1, over 103.
Yeah.
Sasa 204.
205.
Sasa hiyo ya juu imereduce, imefika 136.
Imefika ngapi?
Sasa ya chini tena ndio imeenda juu, inakuja napima inakuja 133.
Ikaenda ngapi? 1 1.
Alafu naye roho inaduda 95 ama 103, 102.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaambiwa juu niko na baraka, nimebarikiwa, ikiendelea hivyo hata hiyo baraka inaweza tolewa.
Kuwa na shida.
Hata kesho nimeambiwa, nimepewa referral letter niende nione gynecologist.
Yeah.
Sasa ndio nikasema nitakuja kwako leo juu kama uliniombea na ikashuka hiyo ya juu, hata hii ya chini niko na imani itashuka, na hata hakuna hospitali nitaenda.
Yeah. Amen. Amen. Nyosheni mikono yenu hapa.
Baba Mungu wa Israeli uliyeumba mbingu na nchi, namleta mama mbele zako na muombea kibali na ushindi. Wacha ukaweza kupigania kumonekana Alfa Omega, wacha nuru yako ikaweza kuwa juu yake. High blood pressure, naomba Baba ukaweza kulainisha low blood pressure, Baba ikaweza kushuka kwa jina la Yesu Kristo. Baba ukamfungue leo hii na ukamtendea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
So karibu dada yangu.
Asante.
Tunakuita nani?
Virginia Nthenya.
Sauti ikue juu kuliko yangu.
Virginia Nthenya
Virginia Nthenya kutoka wapi?
kutoka Umoja.
Unasumbuliwa na nini?
Na fibroids, kifua na hii mkono inaganda.
Fibroids?
Kifua na hii mkono inaganda.
Fibroids zinasumbua kwa njia gani?
Tumbo inajaa gas, alafu nasikia kitu inatembea kwa tumbo.
Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Imejaa.
Gas.
Nasikia ni kama kuna uvimbe ndani, nasikia imejaa.
Ukishika unasikiaga nini?
Kitu ngumu.
Shika kwa mikono yako. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, unayefungua na achilia moto wako kwa hili tumbo. Mungu kamwondoa teso kwa tumbo la uzazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Toa mikono hapo. Sasa shika tumbo lako mbio na unasikia nini? Ukishika vile unasikia nini sasa?
Hakuna.
Nini hakuna?
Uchungu.
Imeenda nayo.
Imeenda.
Fibroids ni za lini?
Ziko na more than 10 years.
Eh?
More than 10 years.
Akina mama mnasikia? Eh? Fibroids more than 10 years. Eh? Miaka 10 imekuwa mingi. Sasa utaambia Mungu namna gani?
Namwambia asante nashukuru.
Nyumbani upande gani? Ukambani.
Kangundo.
Sasa tuanze vizuri. Umesema shida ilikuwa imekuwa imekutana tangu lini? Miaka 10. Na sasa more than 10 years, hata kumbuki vizuri nini?
More than 10 years.
Lakini sasa wakati umeshika tumbo lako umesikia nini?
Nasikia saa hii ikiwa nyepesi.
Iko nyepesi na ile uchungu imeisha.
Eh, eh.
More than 10 years with fibroids, today you are set free. Pigieni Bwana Yesu makofi. Amen. You are set free. Tuambie majina yako.
Mimi naitwa Zipporah Nzola Mutinda kutoka saidi ya Kangemi.
Kutoka pande gani? Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Hii mkono
Iko na shida gani?
ilipooza.
Unasikiaga nini ndani?
Sasa hii nasikia hata haijashika kitu, haijaanza kushika, but nasikianga huku kuna uchungu, nashika moto.
Na nini ingine?
Hata sikuwa
Na nini ingine iko nakusumbua mbeleni?
eh?
Kuna kitu kilikuwa nakusumbua isipokuwa mkono?
Hii ndio ilikuwa inanisumbua.
Mkono. Iko muda kiasi gani saa hii?
Kuna mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Nyosheni mikono yenu hapa. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na bariki dada mpendwa mbele zako. Naomba kwa jina la Yesu ukafungua mikono yake na ukafungua miguu yake. Kila madhabahu ya giza yakapate kuvunjika na utukufu wako Baba ukaweza kuonekana juu yake. Mtetee pigana Alfa Omega, neema na kibali chako zikapate kuwa juu yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini, semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Mafuta uko Baba anabariki haya mafuta anapopaka huo mkono, tangaza kufunguliwa kwake na kuponywa kwake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Tumie mafuta kwa hiyo mkono. Amina. Mwenyite ũgeni ũgũtwĩra atĩa?
Rĩu niĩ rĩ, kwa jina njĩtagwo Maria Magdalena.
Maria Magdalena.
Na ndĩ mũrwaru matukũ maingĩ.
Ũrwarĩte kũ?
Kenyatta ndathiĩ ngĩtinio nyama. Makiona nĩ kansa.
Kansa ya kĩ?
Ya nyũngũ ya mwana. Rĩu ndathiĩ thibitarĩ nĩguo ndĩracinirwo mĩeri 2.
Nĩguo. Kansa ĩno ya nyũngũ ya mwana ĩgũthĩnagia na njĩra ĩrĩkũ?
Ĩthĩnagia na kũbirindi. Na rĩu Ĩĩ, nĩ ndĩraturagwo mũno nĩ mahĩndĩ na ngaturwo nĩ nda na tondũ
Nĩ ũturagwo? Thaa ici twĩ haha ũraigua atĩa mwĩrĩ waku?
Rĩu kahinda gaka nĩ kwaga hinya. Na magũrũ ma rĩu ngĩgwĩte nĩmo mena thĩna.
Nda nĩ ĩragũtura?
Ĩĩ, nda nĩ ĩrandura haha kĩnena-inĩ.
Ũraigua atĩa thaa ici?
Ndĩraigua tarĩ ruo rwa mwana no ndĩrerwo nĩ kũrĩa ndacinirwo.
Atũigua tarĩ ruo rwa mwana?
Ĩĩ.
Nyosheni mikono yenu hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, nabariki mama. Mungu wa Israeli uliyeumba mbingu na ukaumba nchi, naomba kwa ajili ya status ya cervical cancer. Baba, muondolee uchungu. Amesema kwamba kuna uchungu kama kuzaa mwana, lakini naomba ule uchungu katoweka leo na hata milele. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri aliye juu. Tanyita nda hau ũguo ũiguaga ruo ta rwa kũgĩa mwana ũnjĩre ũraigua atĩa?
Ũrĩa ngũiguaga rĩu ngĩthiĩ gĩthukuru gĩkĩ kĩnjohete rĩu ndiraigua.
Ũkũiguaga gĩtũĩ hau?
Ngũiguaga tarĩ gĩthukuru rĩu ndathiĩ ũguo ngaigua ta gĩ kĩndũ gĩkuma.
Ũkũigua tarĩ hena ũimbo hau?
Ĩĩ, nĩ haimbĩte haha ũguo ona hangĩ.
Rĩu ũraigua atĩa?
Rĩu nĩ harahomboya.
Rĩu nĩ hatikũhomboyaga mbere?
Aca, hatihomboyaga, hakoragwo he kĩnyamũ kĩimbĩte.
Hakoragwo he kĩnyamũ kĩimbĩte.
Ĩĩ.
Na rĩu nĩ harahomboya.
Rĩu nĩ harahomboya.
Ruo nĩ ũraruigua rũrĩa ũkũiguaga ta rĩa kũgĩa mwana?
Ĩĩ, rĩu ndiraigua ruo rũu.
Nĩ ũkũigua rĩu ũraigua atĩa?
Rĩu ndiraigua ruo rũu. Ndiraigua ruo rũu tarĩ rwa mwana rũgoka nginya mahĩndĩ. Rĩu nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩndaigua hagĩtomboya.
Aya, hatigũtomboyaga?
Aca, harahana tarĩ ihiga.
Kuma rĩ?
Rĩu ta mĩeri 2 ndathiĩ thibitarĩ ngamũria kana nĩ nyũngũ mandutire kana nĩ nyũngũ rĩu
Ũkarigwo na ta kũrathiĩ. No ruo nĩ ruora.
No ruo rĩu nĩ ruora.
Na kĩhiga kĩu nĩ kĩehera.
Kĩhiga kĩu nĩ kĩehera.
Ko Ngai nĩ akũhonetie.
Ngai nĩ ahonia.
Na nĩ akwehereria thĩna.
Nĩguo.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Mama anasema ya kwamba amekuwa na ugua cervical cancer. Kuna kitu ambacho kwa kimefura hapa kwa tumbo chini. Na tena alikuwa anasikia uchungu kama wa kumzaa mtoto. Hiyo kitu yote imeisha, hiyo uvimbe ilikuwa hapa imeisha. Na hiyo kitu kwa haifinyiki sana, finya tumbo lake. Ũkwĩra Ngai atĩa?
Ngũmwĩra nĩ thengiũ tondũ ona magũrũ manyunĩkagĩra mũrango-inĩ no ndahona.
Tukenerere Ngai na tũmũtũrĩre.
Amen.
Rĩu nĩ hangĩ waigua hatigarĩte?
Rĩu rĩ, ndirĩ handũ hangĩ haraigua hatigarĩte kĩndũ kĩrĩa ndĩraigua rĩ. Nĩ kũriganĩrwo.
O kũriganĩrwo tu.
Ndĩrariganĩrwo.
No mwĩrĩ ndũrĩ na ruo.
Aca, mwĩrĩ ndũrĩ na ruo.
Ngai akũhe kĩririkano. Nĩ waigua ũira wa Ngai? Mnasikia ushuhuda wa mama? Mwili haina uchungu wowote. Sasa kila naomba aombewe tu ni roho ya memory yake ikuwe sawa. Semeni amina.
Amina.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo nabariki mama mbele zako. Naomba tu kampa memory njema, ukampa kibali, neema na ushindi. Mfungulie malango na njia. Bariki uzao wake kuanzia ukifungua mimba hadi kitinda mimba katika jina la Yesu Kristo. Bariki maisha yao, bariki njia zao, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Semeni amina. Magũrũ ũraigua atĩa? Ũkũigua atĩa magũrũ?
Rĩu magũrũ ndĩrarĩ na cuma na ndingĩrahotire kũinamĩrĩra nĩ ũndũ cuma ici itirekũnja. Na rĩu nĩ ndona nĩ Aca, tondũ cuma ici rĩ itireka itingĩkũnjĩka.
Aya, ndũrainamagĩrĩra? Rĩu nĩũrahota kũinamĩrĩra?
Nĩ ndĩrainamĩrĩra no njoe rĩu thaburia.
Aya, ndũrahotaga?
Aca, cuma ici itirekũnjaga.
Aya, mũirĩtu, atĩ ndarainamagĩrĩra ũũ? Toka ũtwĩre wega. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Yaani shosho ndũrainamagĩrĩra.
Aca, kuma ndekĩrwo nyamũ icio ndirainamagĩrĩraga. Na ndiroyaga kĩndũ na gwĩthamba no njigĩrĩire kĩndũ mũtũngi igũrũ.
Atĩ kĩ?
No njigĩrĩire karaĩ mũtũngi igũrũ.
Nĩgetha ũhote gwĩthamba.
Hote gwĩthamba. Na rĩu Ngai nĩ ndona nĩ ndĩrakĩinamĩrĩra ngũmwĩra.
Rĩu Ngai nĩekĩte wega.
Nĩ agĩrĩire.
Ũkũmwĩra atĩa rĩu?
Ndĩmwĩrire hatirĩ ũndũ nguga no thengiũ tu.
No wĩre Ngai nĩ wega.
Tondũ korwo nĩ aheo kĩndũ kĩbũri ndĩ nakĩo no we ingĩatwarĩra kĩnene.
Hena kĩbũri?
Kĩnene mũno gĩthenge.
Gĩa kiro cigana?
Ona ndingiuga.
Ngai ndatwaragĩrwo nĩ ngũreherwo.
Nĩguo.
Ĩ ni ndĩe.
Na nĩ ngũkũrehere ndirĩ maheni.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Mungu wetu ni wa ajabu, tutamuishia leo na hata milele. Bwana asifiwe sana. Wacha tupatie ushuhuda na msichana wake vizuri, tuambie majina yako.
Haya, kwa majina naitwa Teresia Njeri.
Ehe.
Huyu ni mama yangu.
Ehe.
Amekuwa na shida nyingi kwa miaka nyingi.
Yeah.
Lakini nikamwambia tutakuja kwa Maina.
Ehe.
Na akuwe kuamini.
Yeah.
Na sasa ameshukuru Mungu kwa sababu amepona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oi, tupigeni Bwana Yesu makofi. That's a great testimony. That is a great miracle. Tushukuru Mungu aliye juu. Semeni amina. Ni cervical cancer imekufa. Mama alikuwa haezi akafinya tumbo. Linafinyika, uchungu ulikuwa ni kama kumzaa mwana umeisha. Ni Mungu gani mwingine tunataka? Si huyu tunataka, huyu ndiye Mungu tunayetaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ombeni, tuombe pamoja, Mungu wa Israeli ajitukuze kwa maisha yetu na kwa vizazi vyetu. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Amina. Oi, urathimwo nĩ Ngai witũ.
Nĩ ndoiga thank you mũno.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake.
Thank you Jehovah.
Ũgoka tũkagoca Mwathani.
Biũ.
Mũirĩtu ũyũ agakũrehaga, tũgathaitha Ngai nake gocithie nyũmba-inĩ yaku na mũtũrĩre-inĩ waku na ciana-inĩ ciaku. Amen. Tupigieni mama yetu makofi. Karibu.
Amen.
Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Tupigieni mama yetu makofi mazuri.
Naitwa Beth Maina.
Oh, karibu. Unasumbuliwa wapi?
Naumwa na kifua. Alafu for the past 1 week nilikuwa naumwa na kichwa. Alafu nasikia kama sibreathe vizuri.
Yeah? Kubreathe.
Nilikuwa na hema hema.
Wekelea mikono kwa kifua. Wekelea mikono yako kwa kifua yote mbili. Natakasa respiratory system yako yote kwa ujumla kwa jina la Baba Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pumua ndani nje mara tatu. Kwanza kwa nguvu. Namna hiyo, ingine moja na ingine ya mwisho. Ni uguo uraigua atia riu? Unasikia namna gani? Oh, unataka kurudia tena uhakikishe. Umefurahi sasa.
Si vile nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikiaje ukipumua?
Sharp pain.
Na aya, ulikuwa unasikia uchungu ndio unacheka cheka. Na sasa ukipumua unasikia nini?
Sisikii.
Imepotea. Nini ingine imebaki sasa?
Hakuna.
Imeisha yote. Sio ukashukuru Yesu. Amina. You are blessed. Karibu dada yetu, nisalimie. Tukuite nani?
Irene.
Irene nani?
Waliamboka.
Kutoka wapi?
Shauri Moyo.
Unasumbuliwa na nini?
Tumbo, pastor.
Inakusumbua kwa njia gani?
Inanishika tu, inasikia ndani kama joto.
Sasa unasikia nini?
Nasikia tu ikiuma kutoka.
Joto. Wekelea mikono mbili na ufunge macho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu natakasa hili tumbo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Kaa, simama tu. Sikiliza tumbo lako, uniambie wasikia nini. Hapa ni uponyaji na tunamalizana na hiyo maneno. Unasikia nini pale?
Sasa sikii.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Ilikuwa nawasha kuwasha tu.
Ulikuwa unasikia mwasho, ulcers. Na imekuwa tangu lini?
Ilinianza sasa hii ni miezi 3.
Inawasha tu. But today you are set free na isirudi tena. Sema amina.
Amina.
You are free in Jesus name. Amen. You can sit.
Naitwa Harriet Lengai kutoka Rongai. Mimi kile kinanisumbua ni tumbo yangu.
Sasa hii tumbo unasikia likiwa namna gani?
Tumbo saa hii ni burning.
Unasikia ikichoma?
Inachoma, Kuchoma, kuchoma.
Tangu lini? Wekelea mikono mbili kwanza kwa tumbo.
Kichwa pande hii.
Wekelea mikono mbili kwa tumbo. Na usifunge macho. Baba Mungu, muondolee lile joto kwa tumbo lake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Toa mikono mama. Hebu sikiliza kama unasikia joto kwa tumbo lako. Tunahudumia wazazi.
Imeisha.
Unasikia namna gani kwa tumbo?
Imeisha sasa.
Imetulia tulia.
Imetulia.
Na ilikuwa inachoma kuchoma.
Ilikuwa inanichoma.
Lakini sasa ile kuchoma imeondoka. Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Sasa inaondoka.
Inaondoka. Na uko miaka ngapi? Uko miaka ngapi saa hii?
Niko na 68.
68. Na Mungu ameshakuponya tumbo lako. Na kichwa ulikuwa unasema iko na shida gani? Kichwa.
Kichwa kinaniuma pande hii. Sometimes.
Na saa hii iko namna gani?
Macho inaona, niliombewa.
Ilikuwa namna gani mbeleni?
Ilikuwa inaona na nikaenda Kikuyu Hospital wakaniambia niongezee miaka 3. Nitakuwa blind. Na nikakuja.
Oh, ukakuja hapa kwa ofisi?
Nikakuja kwa ofisi ukaniombea. Na ikaona, naona kama mtoto mdogo.
Pigieni Yesu makofi. Na mbeleni ilikuwa namna gani?
Ilikuwa ndimu. Na mimi ni msomaji sana wa Bible, sikuwa nasoma. Sasa ilikuwa inaona ndimu.
Ukisoma Bible ulikuwa unaona nini?
Na sikuwa naona TV. Nilikuona kwa TV na kutoka wakati huo sikuwa naangalia sana sana kwa sababu macho ioni. Lakini nilikuwa naomba tu.
Sasa hii Bible ulikuwa usomi?
Sikuwa nasoma.
Na saa hii ukisoma Bible?
Ilikuwa inalia.
Ukisoma Bible inalia. Na saa hii?
Saa hii ni sawa.
Unasoma Bible kama kijana?
Kabisa.
Yaani macho imerudishwa ujana.
Ya kabisa.
Tupigieni Bwana Yesu makofi.
Nashukuru Mungu.
Unajua mtu akifika miaka 45 macho inaanza kuleta maneno. Lakini yake amerudishiwa nguvu ya macho at the age of 68. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Mungu na wewe nakuombea uendelee na maisha hiyo.
Uniombee kabisa, nitumikie watu wa Mungu. Pata hiyo testimony vizuri ya kwamba amekuwa macho haisomi Biblia, TV hawezi akaona juu ya hiyo shida, anaona tu dimu. Sasa kile kinanishangaza ni ya kwamba Mungu amemrejeshea nguvu yake ya kuona akiwa na miaka 68. Sasa nasema ya kwamba anaona kama kijana. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Sasa Bible inasoma vizuri Hata ile ndogo, writing ndogo.
kabisa. Hata inaona.
Yeah? Na mbeleni? Na ilikuwa miaka ngapi hiyo shida?
Mwaka moja sasa.
Ilikuwa imeanza kuona hiyo dim. Lakini sasa Mungu amekurejeshea nguvu ya macho ya kijana. That's the greatest thing that we can glorify the Lord for.
Yeah.
Yaani macho imerudishwa ujanani. Hiyo ni muujiza. That's a miracle.
Yeah.
Kwa hivyo enda ushukuru Mungu na umuishie. Mateso yafike mwisho, kilio kifike mwisho. Asante. Yesu akubariki.
Amina.
Naitwa Joan Okumu na nimeomba na Prophet kutoka 2010 na kwa all those years nimeona maajabu.
Ehe.
Nimeombea watoto walisoma, walifanya kazi, mwingine aliwacha drugs, alipata kazi mpaka kwa kazi yeye ndio sasa alikuwa anafanya vizuri sana.
Ehe. Amen. Amen.
Sasa mimi naye nilikuwa mwalimu hapa Nairobi sita.
Ehe.
Sasa kutoka hapo nimeenda nyumbani, tumejenga, tukilima tunapigia Prophet anaomba, alafu tunatafuna vizuri sana.
Amen.
Sasa nilisema nikuje niombe na Prophet New Year juu nilikuwa hapa wakati wa corona ikianza.
Amen. Amen.
Lakini kwa hayo yote tumeona mkono wa Mungu. Hata kuna wakati watu walikuwa napigana na mimi, walikuwa nataka kuninyang'anya shamba, shosho aliniachia.
Ehe. Amen.
Sasa walitupa masikio, ilikuwa naenda kwa maji.
Amen.
Hata matiti ilifura, hata mkono sasa ilikuwa nataka, walikuwa nataka niwe mad, alafu niwe na stroke na niwe na breast cancer. Prophet aliomba mchana yote hakula kitu. Kutoka hapo ilienda kabisa, shida ikaisha.
Ehe. Shida ikaisha.
Sasa wakiniona
Amen. Wanashindwa kuliendaje?
wanashindwa, wananitokezea.
Amen.
Wanaenda njia mingi.
Ehe.
Imesemekana kwa Bible watakuja njia moja watoke njia saba.
Ehe. Amen.
Sasa hata kijana yangu mdogo alikuwa na girlfriends wawili, moja kumbe alikuwa witch. Prophet aliona yeye alikuwa witch, akaomba, huyu msichana alitoroka kabisa.
Akakuja aliye wake.
Sasa huyu wake amezaa mtoto anaitwa Joan.
Ehe.
Sasa ndio nimekuja kuona.
Tupigie mama makofi. Ehe. Na usione kama ametoka na hapa. Hapana, ametoka mbali Bondo.
Kutoka hapo hata huyu kijana mwingine alikuwa akuje, lakini amesema anakuja 2:30, sijui kama atakuta tuko hapa.
Ehe. Yeah.
Juu alikuwa anafanya HFC, vile Prophet aliomba alipata 3 places. Kuingia hapo alikuwa anafanya vizuri sasa.
Ehe.
Sasa HFC wamempigia, sio HFC, nini hii ya NHIF.
Ya manyumba. Ehe. Yeah.
Wanataka aende interview huko.
Ni wasomi, watoto wake ni wasomi.
Sasa jua. Sasa mimi nasema Mungu ni mwema.
Kwa tushukuru kabisa.
Na mhubiri hata imeandikwa kwa Biblia. Ukiamini mhubiri, Mungu atatendea.
Amen. Amen. Imani ya huyu mama ni kubwa sana.
Sasa mimi nashukuru tu Mungu. Mungu ni mwema kabisa. Kama uko hapa mjue hata hiyo kitu unataka, ukiamini Mungu utapata.
No. Amen.
Amen.
Hata dada yake ako ng'ambo na tunaongeaga tu, dada yake Janet.
Ako na hata kijana yake yule aliwacha drugs kabisa, alirudi shule.
Tumemkumbuka. Na huyu ndiye amemleta hapa tuombee mtoto wake akaacha drugs.
Mimi nashukuru Mungu juu hata hao watoto sasa wamejua Mungu kabisa. Wakitaka mimi nikisema nakuja church wanajua tu, wanasema mama we enda, wananipea sadaka.
Wanajua hapa ndio boma yao.
Wanatoa sadaka.
Wacha niwaambie ni vile asiongea yote, ako na ushuhuda mkubwa.
Amen.
So you are blessed, tumekupokea.
Amen.
Amina. Tupigie mama yetu makofi. Naitwa Joan, mama wa zamani hapa sana, miaka mingi. Karibu dada.
Asante.
Tukuita nani?
Naitwa Ruth Njoki.
Kutoka wapi Njoki?
Kutoka Uthiru.
Uthiru. Unasumbua na nini kwa mwili?
Kichwa
Inaumia wapi?
hapa katikati ama saa ingine huku nyuma.
Inauma nyuma na katikati. Hapa Mungu akutakase, hapa Mungu akufungue. Sema amina. Haya, tumeombea hapa juu na hapa nyuma.
Ndio.
Sasa unasikia namna gani? Tingiza kidogo.
Sasa kichwa nasikia kizunguzungu.
Tingiza kichwa kidogo.
Kizunguzungu.
Unasikiaje hapa juu sasa?
Kizunguzungu.
Na uchungu?
Uchungu imeisha.
Unasikiaje kizunguzungu wapi?
Nasikia kichwa kama inaenda hivi.
Tutoe kizunguzungu hivi. Semeni amina. Sasa sikiliza.
Sisikii.
Ongea kwa sauti kama yangu.
Sisikii.
Kizunguzungu nayo imeenda. Ilikuwa kuumwa na kichwa juu na nyuma na kizunguzungu.
Ndio.
Muda kiasi gani?
Saa ingine kichwa inaniumaka mpaka nashindwa hata na kuona.
Nasema hiyo shida imekuwa muda kiasi gani?
Imenisumbua miaka mingi.
Miaka mingi ni kama ngapi?
Miaka kama 17, 17.
17. Na leo imetii sauti na isirudi tena leo na hata milele kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Kuna mahali pengine panakusumbua?
Niko na arthritis.
Arthritis inasumbua wapi?
Mikono.
Vidole?
Inaganda.
Joint unasikiaga aje za vidole?
Huku uchungu sana kwanza.
Uchungu sana. Nyosha mikono mbele hivi. Arthritis toka namna hiyo.
Amen.
Arthritis toka namna hiyo. Sema amina.
Amina.
Kuja mikono namna hiyo uchezeshe mpaka huku kwa joint. Niki uguo. Uraigua atia?
Matiratura riu.
Haya, matiratura riu. Siongee na Kiswahili na mimi ni Mswahili.
Hainiumi sasa.
Sasa unasikia aje?
Sasa nasikia iko nafuu.
Ongea sauti kama yangu.
Nasikia nafuu sasa.
Sasa unasikia nafuu sasa. Nimeona unajua Kiswahili sanifu.
Nilikuwa siwezi nikakunja hivi.
Ungekunja hivi?
Hapana.
Na sasa unakunja.
Mikono yangu ilikuwa nafikaga hapo.
Na vidole unasikiaje sasa?
Vidole hata sasa ni mzuri.
Ni mzuri. Na miguu inakuwaga aje?
Sasa miguu kutoka hapa hivi. Nasikiaga kama kutoka hapa mpaka chini kama
kutoka kwa johoro mpaka chini. Unasikiaga aje?
Sana sana sana, inaniuma sana hata
Inakuuma sana. Nimeweka mshipi kwa kiuno chako na kuondoa arthritis kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena kwa miguu yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukawekwa huru leo na hata milele. Sema amina.
Amen.
Ndio kirugarugaga nginya haria no kirukaruka arafu rudi. Ona kwa mukuru ni uguo. Uka riu ndukaringe ucio. Namna hiyo. Uraigua ta no inamia johoro maita matatu. Inamisha johoro maita matatu alafu inuke juu. Namna hiyo ya pili na ya tatu ya mwisho. Unasikia namna gani?
Miguu imekuwa mzuri.
Oh, sauti, toa toa mask.
Miguu ni mzuri sasa.
Miguu iko aje?
Mizuri.
Hapa johoro unasikia aje?
Inaniuma lakini sio sana.
Ngoja, kwa jina la Yesu nafungua kiuno chako, sema amina.
Amen.
Inamisha tena mara mbili. Ukaigua atia?
Atiratura leo.
Sasa hapa umeongea na Kiswahili.
Hainiumi.
Haikuumi sasa.
Hapana.
Funga macho. Baba, nambariki udada kuanzia leo na hata milele. Nimetangaza arthritis haina authority juu yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Karibu dada yetu. Tukuite nani?
Jane.
Jane nani?
Ruguru.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa kuna kauvibe niko nayo na huko nyuma.
Kwa hemorrhoid.
Kwa njia ya choo.
Inakusumbua na njia gani?
Nikienda choo kuna kitu inatoka.
Ukienda kwa choo ilianza lini?
Ilianza juzi Wednesday.
Yeah?
Wednesday.
Kama sio kwa kitambo? Utanisalimia na mkono yako namna hii. Nimekuondolea chombo tunachokiita hemorrhoid today and forever in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Enda ukaangalia msalani alafu rudi hapa. Sasa ukishika umekuta nini?
Kameisha.
Na umekuja mara ya kwanza?
Nilikuwa hapa Sunday.
Sunday ile ingine. Ukaibika kusema ama ilikuwa haijatokea?
Sikuwa na shida.
Tusemeni amina. Sasa tuelezee ilianza lini hiyo kitu?
Ilianza Wednesday.
Alafu ikakuwaje?
Nilienda choo sasa nikasikia tu niko na haja ya kwenda choo. Kwenda choo hakuna kitu ilitoka. Ndio sasa ilikuwa inaanza siku hii ingine sasa kwenda choo ndio
Ma Tuesday. Alafu ikatoka kitu inakaa namna gani?
Inakaa kama kakamba hivi.
Kakamba. Alafu kanauma. Kanatoa damu.
Akakuwa kameanza kutoa damu.
Lakini uliambiwa ni nini ulipouliza?
Sasa kwenda hosi daktari aliniambia niende nitumie dawa zenye amenipea. Akaniandikia dawa lakini hata sikuwa nikununua, nilinunua. Sikikosa kunisaidia niende hospitali kubwa iko na surgeon.
We? Lakini surgeon umemkuta hapa. Na amekatoa na akata rudi tena. Semeni amina. Kaa chini. You are blessed.
Basi mpenzi mtazamaji, umetazama na umeona hao ni wapendwa tu wachache waliochukua hatua ya imani, wakasema ya kwamba hawatakubali shetani endelee kuwafinyilia kwa nyumba zao. Wakachukua hatua za imani, wakaja kanisani. Ningalitaka mpendwa mtazamaji, usikubali ya kwamba unaendelea kuhangaika kwa biashara yako na bado uko pale kwa nyumba, unaendelea kuteseka na magonjwa, bado uko pale kwa nyumba, unaendelea kuangamia kwa maisha yako, bado uko pale kwa nyumba. Nataka nikushauri siku ya leo, chukua hatua ya imani. Haijalishi umbali ulioko, chukua tu hatua ya imani. Njoo Kanisani. Nimekwambia Monday to Friday niko kanisani one on one. Kuja tukae chini pamoja, kuja tuombe pamoja, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Kisha nikakwambia Jumapili usije ukakosa, njoo tuweze kulitia jina lake Maulana, na hakika mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Umemtazama huyu mama aliyekuwa amemshika ugeni Nabii Eliya, wakati alimuita Jehova, wakati alikabidhi mahitaji yake mbele zake Bwana, alipata kunyosha mkono wake na mtoto wake aliyekufa akafufuliwa. Ni jambo gani limekufa katika maisha yako? Ni jambo gani limezimia katika maisha yako? Iwe ni katika biashara, iwe ni katika kazi yako, iwe ni katika afya yako. Nambari ya simu nimekupatia. Nataka sasa hivi najulisha, niandikia ujumbe, nijulishe ni hitaji gani lile, nami nikaweza kuamini pamoja nawe, na Jehova Mungu wa Israeli ataenenda kunyosha mkono wake, ataenenda kuponya hali yako. Usiogope mara tena. Yule mama akachukua hatua ya imani, akamwambia Nabii Eliya, ongea na Mungu wako akapate kunirehemu. Naye maandiko yanasema ya kwamba Eliya akachukua mtoto akaenenda naye katika chumba cha juu, akapuliza ndani yake, na mtoto akaweza kuamka mara tena. Nataka nitamke neno juu ya biashara yako, nikatamke neno juu ya kazi ya mikono yako, nikatamke neno juu ya afya yako. Nami nakutangazia siku ya leo, kila kifungo umekuwa ndani yake, hakika Mungu wa Israeli ataenda kukuondoa ndani yake. Wewe chukua tu hatua ya imani, na andikia tu ujumbe, nijulishe ni janga gani lile, nami nikaweza kuamini pamoja nawe, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Najua uko pale nyumbani, kuna wengine ni wagonjwa, umeathirika na arthritis, umeathirika na diabetes, umeathirika na HBP, yani magonjwa aina mbalimbali. Nataka huu ndio wakati wako tukaweza kuamini pamoja nawe. Kama wewe ni mgonjwa, nataka chukua hatua ya imani. Weka mkono wako mahali ambapo unaugua, ama weka mkono wako kwa kifua chako, tukapate kuamini. Nami nakutangazia siku ya leo, tunapoomba mkono wake Bwana utaenenda kuachiliwa juu yako. Wacha tuamini na tuombe pamoja. Baba Mungu wa Israeli, namkabidhi ndugu dada mpendwa mbele zako. Baba, tazama, amekuwa naumia, amekuwa naugua. Ninaomba neno lako lenye uwezo na mamlaka ulilolituma likatuponya, likatua mahali alipo. Nimetangaza uponyaji wa mifupa yake, nimetangaza uponyaji wa nyama yake, nimetangaza uponyaji wa mishipa yake, nimetangaza uponyaji wa damu yake. Kila mahali anapougua, Baba, naachilia neno la uponyaji na kutangaza your deliverance na kutangaza ukombozi wako katika jina la Yesu Kristo. Ewe mpendwa, sema tu amina, na neema yake Bwana ikatua juu yako, ukaona ushuhuda mpya ya kwamba kuna Mungu anayetenda, kuna Mungu anayebadilisha maisha. Nalo janga lolote limekuwa tesi katika maisha yako likakuondokea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikwambie mpenzi mtazamaji, huu ndio wakati Mungu ametenga akapate kutembea kwa maisha yako, akapate kutembea kwa watoto wako, akapate kutembea kwa kazi ya mikono yako, akapate kukutembelea na nyumba yako. Kila janga limekuwa ni tesi, nataka nitangaze siku ya leo, wakati wa Jehova kuliondoa umepata kufika. Na kwa sababu uko mbali, hatujapata kupatana, nimekwambia tu jambo moja. Nambari ya simu nimekupatia kwa runinga yako, nataka uitumie na utimize mambo mawili. Jambo la kwanza, niandikie ujumbe, nijulishe ni hitaji gani limekuwa tesi katika maisha yako, nikaweza kuamini pamoja nawe. Jambo la pili, nimekuambia ya kwamba yule mama mjane akamtunza Nabii Eliya, akasimama pamoja naye. Nami nataka siku ya leo, kipindi hiki nimekuletea hewani, hakijaja kwako bure, imegharimika hela. Nataka chukua sadaka yako imani, weka kwa ile nambari ya simu, kisha nami nitakupigia tukashukuru pamoja, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nikimalizia nikwambie majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari Ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Njoo, nimekwambia Monday to Friday niko kanisani, every Sunday tuko kanisani. Njoo tuungane pamoja, tuombe pamoja, na neema yake Mungu itaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Hadi wakati mwingine, Mungu wetu akubariki, akutende mema. Amina.